Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Serikali ya Tanzania yatoa siku 4 kwa wafanyabiashara wa korosho kusema kiasi wanachotaka. Na wahamiaji wanaosafiri kupitia Mexico kuingia Marekani waomba msaada wa serikali ya Mexico. Na tumaini umekuwa na siku tulivu. Ni wakati mwingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Viongozi wa Ethiopia, Somalia na Eritrea wanakutana leo katika mji wa Gondar, Ethiopia, kwa mkutano wa pili kati yao, wakiwa na lengo la kuimarisha ushirikiano wa nchi hizo tatu za pembe ya Afrika. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed aliwapokea marais Isaias Afwerki wa Eritrea na Mohamed Abdullahi Mohamed katika jimbo la Amhara kwa mazungumzo ambayo wanatarajia kuimarisha makubaliano ya kiuchumi na maendeleo yaliyofikiwa Asmara, Eritrea na utekelezaji wake. Viongozi hao walikutana kwa mara ya kwanza mapema mwezi Septemba mjini Asmara, ambako walitoa tangazo la pamoja la kuwa na nguzo nne, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa tume ya pamoja kujadili namna ya kuimarisha ushirikiano na uhusiano wa kisiasa, kiuchumi, utamaduni na usalama kati ya nchi zao. Na wahamiaji wanaosafiri kupitia Mexico kuingia Marekani Alhamisi walitoa wito kwa serikali ya Mexico kuwasaidia katika safari yao, wakati msafara wa pili wa wahamiaji ukielekea kusini mwa jimbo la Oaxaca. Takriban wahamiaji 1500, wengi kutoka Amerika ya Kati, eneo ambalo msafara wa pili ulianzia, sasa wamepumzika katika makazi ya muda ya Oaxaca huko Matias Romero kwa ajili ya kupata chakula na mapumziko. Wakiwa Mexico, wengine walifurahi kupokea msaada wa kujikimu njiani, wakati wengine wakimkosoa Rais Enrique Pena Nieto aliahidi ajira za muda kwa wale watakaobaki nchini kwake. Msafara huo umemghadhibisha Rais wa Marekani Donald Trump mpaka wiki hii wakati wa uchaguzi wa katikati ya muhula, akielezea kundi hilo kama ni la uvamizi. Trump aliamuru majeshi 7,000 kwenda mpakani kuzuia wahamiaji. Huko Mexico City, wahamiaji katika msafara wa kwanza walifanya maandamano nje ya jengo la Umoja wa Mataifa katika mji mkuu wakiomba msaada. Wanawake, wazee na watoto wamo katika msafara. Wahamiaji wanadai wanakimbia umaskini, ghasia na hali mbaya nchini kwao. Na serikali ya Tanzania imetoa siku 4 kwa wafanyabiashara wa korosho waliojiandikisha kununua zao hilo kusema kiasi wanachotaka, na kwamba baada ya hapo serikali sasa haitaruhusu tena wafanyabiashara hao kununua. Kauli hiyo iliyotolewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa imeeleza kuwa kumeonekana dalili za wafanyabiashara hao kutaka kuwakomoa wakulima, hivyo serikali haiko tayari. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu, wapo wafanyabiashara wapatao 35 ambao walijiandikisha kutaka kununua korosho, lakini mpaka sasa bado hawajafanya hivyo. Hali inayoonekana sasa ni kama kumkomoa mkulima, kitu ambacho imesema haitakubaliana nacho.
Wanunuzi wote 35 waliojiandikisha kununua korosho na wale wote ambao wamejisajili kununua zao hili, wakiwemo na wale ambao wamekuwa wakinunua kwenye minada lakini kwa kiasi kidogo, tunatoa siku 4 kuanzia leo Ijumaa yenyewe mpaka Jumatatu saa 10 alasiri. Wale wote ambao wanahitaji kununua korosho watalazimika kuandika barua kwangu, ofisi ya Waziri Mkuu, kuonyesha kiwango cha tani wanachohitaji, kuonyesha ni lini wanachukua ndani ya siku hizi, ili tuweze kuratibu. Zaidi ya hapo, hatutaruhusu kampuni yoyote kununua korosho tena, na ikifikia hapo tutalazimika sasa wale wote waliojisajili kufuta usajili wao, kwa sababu tulishakubaliana, tukakubaliana kwenda kununua, lakini hali inayoonekana sasa ni kama vile kumkomoa mkulima, kitu ambacho serikali hakitakubaliana nacho.
Majaliwa ameeleza kuwa katika kikao cha wafanyabiashara hao na Rais John Magufuli walikubaliana kwa pamoja bei na utaratibu wa kununua, lakini anashangazwa kwa nini wafanyabiashara hao hawaendi kununua korosho hadi sasa.
Mjadala ulikuwa wa wazi, wafanyabiashara wenyewe Walipendekeza bei na tukakubaliana kwamba bei ya korosho msimu huu sasa itanunuliwa kwa shilingi 3,000 kwenye mnada au zaidi kwa yeyote atakayeweza kununua kwa bei hiyo. Hata hivyo, minada iliyofuatia baada ya kikao kile imeendelea pia kusuasua, idadi ndogo ya wanunuzi imeendelea kujitokeza, pia hata tani zilizonunuliwa nazo zimekuwa kidogo sana.
Licha ya uzalishaji kushuka kwenye msimu wa mwaka huu, bado mavuno ya korosho yanatarajiwa kufikia takriban tani 200,000, huku hadi sasa tani 78,000 zikiwa kwenye maghala na takriban tani 3,000 tu ndiyo zimenunuliwa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tuungane sasa na Kenneth Bwire kupata habari za dunia kutoka kote ulimwenguni.
Rais wa Cuba Miguel Diaz Canel amekutana na mwenzake wa Vietnam Nguyen Phu Trong katika ziara ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili zenye uhusiano wa kikomunisti. Miguel Diaz Canel amesema kwamba Cuba inatambua msaada wa Vietnam katika kuondoa vizuizi vya kiuchumi, biashara na kifedha dhidi ya Cuba. Kulingana na rais wa Vietnam Nguyen Phu Trong, viongozi hawa wawili wamejadiliana masuala ya kimataifa na ya kikanda yanayohusu nchi zao na kukubaliana kusuluhisha migogoro kwa njia ya amani kwa kuheshimu sheria za kimataifa. Viongozi hao wamesaini mikataba ya kibiashara. Vietnam ni mshirika wa pili wa biashara wa Cuba katika nchi za Asia baada ya China. Moscow inaandaa mazungumzo ya kimataifa kuhusu Afghanistan yenye lengo la kuanza mazungumzo ya moja kwa moja kati ya utawala wa Kabul na wapiganaji wa Taliban ambao wote wametumwa washiriki katika mkutano wa Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kwamba Russia imejitahidi iwezavyo kuanza ukurasa mpya katika historia ya Afghanistan kwa kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na amani ya kudumu inarejea nchini humo. Hii ni mara ya kwanza kwa wawakilishi wa Taliban kushiriki mkutano wa ngazi ya juu wa kimataifa. Kundi la Taliban haliruhusiwi kufanya shughuli zake nchini Russia kwa sababu linatambuliwa kama kundi la kigaidi. Ujumbe wa waangalizi kutoka Umoja wa Ulaya katika uchaguzi wa Madagascar umesema kwamba licha ya ugumu na matatizo madogo madogo yaliyojitokeza wakati wa uchaguzi wa nchi hiyo, uchaguzi umekuwa wa kuaminika. Christian Preda, kiongozi wa ujumbe huo, amesema kwamba wameshuhudia matatizo ya kupatikana kwa vifaa vya kupigia kura yaliyosababishwa na maandalizi, lakini matatizo hayo hajaathiri matokeo ya kura. Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea na matokeo kamili yanatarajiwa kabla ya Novemba 20. Kongamano la tano kuhusu internet duniani limemalizika Wuzhen, mashariki mwa mkoa wa Zhejiang nchini China. Teknolojia mpya 15 ikiwemo intelijensia bandia zimezinduliwa katika kongamano hilo lililohudhuriwa na wageni 1500 kutoka zaidi ya nchi 70, wakiwemo maafisa wa serikali, viongozi wa mashirika ya kimataifa na wafanyabiashara mashuhuri. Na waandamanaji kote nchini Marekani wanataka mwendesha mashtaka maalum katika uchunguzi wa Russia kuingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016 Robert Mueller kulindwa. Mamia waandamanaji wamekusanyika mjini New York, eneo la Times Square, wakitaka Robert Mueller kuachwa kufanya kazi yake na kusisitiza kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Katika jimbo la Chicago, Senator Mdemocrat Dick Durbin aliungana na mamia waandamanaji nje ya jumba la serikali kuu. Maandamano pia yameshuhudiwa nje ya ikulu ya rais Washington, sawa na Greensboro, North Carolina, Chattanooga, Tennessee, Las Vegas na sehemu nyingine mbalimbali.
Na tukielekea DRC tunaungana na mwandishi wetu Austere Malivika ambaye anaeleza kwamba vyama vya upinzani mashariki mwa Kongo vinasema ni vyema uchaguzi mkuu uendelee kama ilivyopangwa Disemba 23 ili kuruhusu mabadiliko nchini, na tusikie ripoti yake.
Kukiwa kumebaki siku chache kabla uchaguzi ufanyike hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vyama vya upinzani hapa Kivu Kaskazini vimesema kwamba kinachohitajika hivi sasa ni kwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu lengo lao kubwa ni kuona Rais Joseph Kabila anaondoka, kama anavyozungumza Adalbert Kiyenge, mmoja wa vyama vya upinzani hapa mashariki mwa Kongo.
Sisi kama vile wapinzani hapa ku province ya Nord Kivu tunasema ipande juu ishuke chini, tunapaswa enda kwa uchaguzi tarehe 23 Desemba, kwa sababu sisi kwetu tumepigana vita, tumepigana Liti tumefanya ni kwa sababu Bwana Kabila aondoke yeye na wale wote wanaomzunguka, kwa sababu wameharibisha nchi sana na wametesa Wakongomani sana. Sasa tunataka tujikomboe wenyewe. Ya kwanza uchaguzi kuwe na Kabila atoke aondoke, kwa sababu sisi hatutaki tena kumuona pale kisha hii mwezi wa Desemba. Nchi yetu ni nchi yetu, Kongo ni yetu, tutaenda kwa uchaguzi. Bwana Kabila aondoke kwanza, hii mambo ya kompyuta tutaiona nyuma, yeye aondoke kwanza.
Upande wa vyama tawala ni kwamba kinachohitajika ni kuweka uhusiano kati ya vyama tawala na vyama vya upinzani ili uchaguzi usizue vurugu. John Shabani ni kutoka vyama tawala vinavyomuunga mkono Rais Joseph Kabila na kwa sasa vikimuunga mkono Emmanuel Shadary ambaye ni mgombea aliyetangazwa naye Rais Joseph Kabila.
Nchi yetu kuna tension kubwa sana katika hii kipindi cha uchaguzi, na wakati sote tunataka uchaguzi wa amani. Kwa kuwa tunataka uchaguzi wa amani, tutumikishe njia zote ambazo zinaweza zikatoa tension, ikiwa pamoja na namna yetu tunaongea na wananchi, iwe watu wa serikali, iwe watu wa vyama vya upinzani, vyama vyote vya uchaguzi, tutafute lugha ya amani.
Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Na wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen wameshambuliana vikali hivi leo wakijaribu kuwazuia wanajeshi wa serikali wakisaidiwa na ushiriki wa nchi za Kiarabu unaongozwa na Saudi Arabia kusonga mbele kuingia katika mji wa Hodeida. Wanajeshi wa serikali pamoja na wanamgambo wanaounga mkono wamesogea zaidi siku 8 zilizopita na kuanza kuingia katika mji huo wa bandari hapo jana. Mamia ya wakazi wa mji huo wameanza kukimbia kama jinsi Umoja wa Mataifa ulivyokuwa unahofia. Hapa Abdul Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Maafisa wa kijeshi wa serikali na wapiganaji wa upinzani wa Kihouthi wanasema mapigano makali yamekuwa yakiendelea hii leo kati ya wanajeshi wa serikali wanaosonga mbele kwa siku ya 8 hii leo na wapiganaji wa Kihouthi ambao wameapa hawatakubali mji wao kutekwa na serikali. Wanajeshi wa serikali wameingia upande wa mashariki wa mji huo ulioko kwenye bahari ya Sham wenye bandari muhimu na kubwa, ambapo 80% ya bidhaa za biashara na misaada ya dharura yote ya Yemen hupitia hapo. Wakazi wengi wa maeneo yaliyochukuliwa jana wamekimbia, lakini katika mitaa ambayo ingali iko mikononi mwa wapiganaji wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran, wakazi wanasema hawatakubali kamwe mji wao kutekwa na Wasuni.
Sisi ndio watoto wa Tihama, mji wa kale wa mji huu wa kihistoria. Maadui wanazungumzia juu ya kuchukua udhibiti wa Hodeida, lakini tunawaambia Hodeida iko mbali. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutapata ushindi.
Magari ya kijeshi na magari ya pickup yenye bunduki za aina ya rashasha zinaelekea katika eneo la bandarini karibu kilomita 2 kutoka maeneo walioingia, ambako wanatumia magari makubwa kuondoa vizuizi vya njiani. Wanajeshi waliopatiwa mafunzo huko Umoja wa Falme za Kiarabu wakifahamika kama kikosi cha Giants wameingia katika mitaa ya Hodeida tangu jana wakionyesha alama za ushindi. Muammar al-Saidi, kiongozi mmoja wa kikosi cha Giant Brigade, anasema watauteka mji wa Hodeida kwa amani au kwa nguvu.
تم اقتحام الجولة وتطهير المباني، العدو هرب في قتلى وجرحى، والآن جاري التقدم إلى أعماق الحديدة.
Mnara wa mawasiliano umevunjika na hakuna mtu ndani ya majengo, na maadui wamekimbia au wameuawa au kujeruhiwa. Hivi sasa tunasonga mbele ndani ya Hodeida.
يعني يا أما يسلموها بالسلم يا أما بنشلها بالقوة، بنشل الحديدة بنشل الحديدة.
Watatukabidhi mji huu kwa amani au tutauchukua kwa nguvu.
Ndege za kivita za muungano zimekuwa zikishambulia vituo vya waasi huku wanajeshi wa nchi kavu wakisonga mbele. Mkuu wa waasi Abdul Malik al-Houthi aliapa usiku wa Jumatano kwamba hawatojisalimisha kwa ushirika unaoongozwa na Saudia, ingawa wamezidiwa, huku akitoa wito kwa wafuasi wake kuendelea na mapigano.
أتوجه إلى الجميع، إلى غيرهم أيضا، من كل الأحرار والشرفاء.
Hawa maadui wanadhani kwamba wakiingia eneo hili au lile au kuteka hiki au kile, ndiyo ina maana tutakubali kushindwa na kujisalimisha na kuwakabidhi udhibiti wa nchi.
اليوم نحن معنيون بالتحرك الجاد للتصدي لهذا العدوان في الساحل والحدود وسائر الجبهات والمحاور.
La hasha, hilo halitotendeka.
Wafanyakazi wa afya wanasema mnamo siku 7 za mapigano takriban wapiganaji 47 wa Kihouthi wameuawa na wanajeshi 11. Mashirika ya huduma dharura ya Umoja wa Mataifa yanaeleza kwamba watu milioni 14 wako katika hatari ya kukabiliwa na balaa la njaa huko Yemen, na kueleza kuwa ni mzozo mkubwa kabisa wa dharura duniani. Umoja wa Mataifa hivi sasa unahimiza kufanyika mazungumzo ya amani huko Sweden baadaye mwezi huu. Abdul Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Serikali ya Tanzania yatoa siku 4 kwa wafanyabiashara wa korosho kusema kiasi wanachotaka. Na wahamiaji wanaosafiri kupitia Mexico kuingia Marekani waomba msaada wa serikali ya Mexico. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Umoja wa wakulima na wafanyabiashara wanaopigania kuimarishwa kwa biashara kati ya mataifa hayo mawili pamoja na kuondolewa kwa vikwazo unaofadhili kongamano. Wakulima wa Marekani pamoja na wafanyabiashara wa bidhaa za kilimo tayari wamefanya mauzo yenye thamani ya dola bilioni 5.7 kwenye taifa hilo la Caribbean tangu mwaka wa 2000 wakati marekebisho yalipofanywa kwenye vikwazo vya kiuchumi na kuruhusu mauzo ya bidhaa za kilimo ya pesa taslimu kulingana na shirika hilo. Mmoja wa wenyeviti wa shirika hilo Paul Johnson anasema kuwa Cuba kila mwaka huagiza bidhaa za chakula zenye thamani ya dola bilioni 2, ambapo wakulima wa Marekani wanaomba wapewe sehemu kubwa ya biashara hiyo, lakini kuna changamoto kutokana na Cuba haiwezi kununua bidhaa kwa mkopo. Anaongeza kusema kuwa Marekani haina mikataba inayolinda biashara na Cuba sawa na ilivyo kwa mataifa mengine. Trump ameapa kubadilisha mikataba kati ya Cuba na rais aliyeondoka madarakani Barack Obama, na kwa kiwango kikubwa amepunguza wafanyakazi kwenye ubalozi wa Marekani mjini Havana, Cuba, pamoja na ubalozi wa taifa hilo hapa Washington. Licha ya hayo, uhusiano wa kiuchumi baina ya mataifa hayo kuanzia chakula, utalii na mawasiliano unaendelea kwa kiasi fulani kutokana na ushawishi wa kisiasa kutoka kwa mashirika kama hilo la Marekani linaloshinikiza masuala ya kilimo kwa ajili ya Cuba. Na kufikia Jumatatu wiki ijayo, magari ya usafiri wa umma nchini Kenya yametakiwa kuafiki sheria iliyowekwa. Ni kufuatia makataa hayo ndipo wamiliki wa magari yamejizatiti ili kuzuia magari yao kukamatwa na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani nchini Kenya. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi ametembelea mojawapo ya karakana inayotengeneza na kutia magari hayo nakshi na urembo, kuondoa michoro na kuweka alama ya manjano kama inavyotakiwa kisheria.
Magari ya uchukuzi wa umma yako kwenye foleni tayari kung'arishwa na kuondolewa michoro. Anthony Macharia ni mmoja wa madereva na amewasili katika mojawapo ya karakana ili kuondoa michoro kama ilivyoagizwa na serikali. Hata hivyo, anasema imekuwa ni hasara kubwa kwake, kwani ilimgharimu kiasi kikubwa cha fedha ili kurembesha gari hili.
Nimeenda hasara sana juu ya kutoa hizo vitu za manini. Na nataka kama serikali inasaidia tupatie muda tufanye kama ni unajua, nimeenda hasara sana kwa hii kitu yangu, na tuongeze muda.
Sio tu michoro, bali gurudumu za gari ambazo hazifai kwa magari ya uchukuzi wa umma vilevile yametakiwa kuondolewa. Ni hatua ambayo wenye magari wanasema huu ni wakati wa vijana na wengi wanapendelea gari zenye nakshi na muziki.
Gari umetengeneza na do and then tena wakuja wakwambia utoe hizi vitu, ndio mob natumia resources, na si ati side step inaangusha mudhi kwa gari ama inaangusha gari, haiangushi kitu yoyote. Gari ikiwa rembo, hata wadhi wenyewe wanataka gari ikiwa rembo, so hakuna vile wanatuambia tutoe hizi vitu.
Mohamed Mwanza ni mmoja wa vijana wenye talanta kuchora grafiti za gari. Sasa analalama kuwa serikali imewageuka licha ya kuwapa fursa vijana kuendelea kukuza talanta ambazo zimekuwa zikiwapa ajira na kuitaka serikali ya Kenya kuangazia mambo ambayo yanachangia ajali na wala sio urembo wa magari.
Ni kama wanatunyanyasa, wanasema gari tuchore, mara tusichore. Sasa tuelewi wanataka nini kusema ukweli. Tuseme kama hii yellow line. Hii yellow line sioni kama inaweza fanya gari ipate accident ama kitu yoyote. Tuseme kama hizi mabampa nini nini haziwezi fanya gari ipate accident. Mapicha kama hizi kwa magari sioni kitu, labda waangalie vitu kama speed governor ama safety belt. Hizo ndo vitu zenye zinaweza saidia watu na kutokana na accident, lakini si ati vitu kama hizi mapicha zetu tunachora.
Magari haya maarufu jijini Nairobi na jina matatu yametoa ajira kwa mamilioni ya vijana nchini Kenya, huku sekta hiyo ya usafiri wa umma ikiwa ni mojawapo ya tegemeo la Wakenya wengi ambao wamekuwa wakijitafutia riziki yao ya kila siku.
Wamiliki wa magari sasa wametakiwa kutii sheria hizo mpya zinazowataka kuweka rangi chache na nembo ya mashirika ya usafiri pekee kwenye magari hayo ya uchukuzi wa umma. Salia tu na siku mbili ili kuafiki matakwa iliyowekwa na serikali kuhakikisha kuwa magari yameafiki sheria kufikia siku ya Jumatatu. Hata hivyo, vijana hawa wanasema huenda ikawakandamiza, kwani hii imekuwa ni kazi yao kwa muda mrefu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Naam, na baada ya taarifa hiyo ya Hubbah Abdi, basi tuelekee katika michezo. Kwa wale wapenzi wa michezo, kaa tayari. Idi Ligongo anakuja na mambo kemkem ya kispoti. Idi, una yapi leo?
Mambo ni mengi kwelikweli, Mary Mgawe, manake mwisho wa juma mambo mengi yanaendelea ya kimichezo lakini kabisa leo hii tunaanzia barani Afrika ambapo kuna mchezo muhimu kwelikweli wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo duru ya pili ya mchezo wa fainali klabu bingwa barani Afrika inaanza muda mchache ujao kwa miamba Al Ahly ya Misri na Esperance ya Utunisia kushuka dimbani. Al Ahly ina mtaji wa kuongoza kwa goli 3-1, ushindi uliopatikana katika mchezo wa awali mjini Alexandria nchini Misri juma lililopita baada ya magoli mawili yenye utata kabisa kuamuliwa na teknolojia ya video ambayo ilianza kutumika katika kombe la dunia la mwaka huu 2018, yani VAR. Sasa mashabiki wa soka wa nchini Tunisia wanamshutumu mwamuzi kutoka nchini Algeria wakidai kwamba ameipendelea timu ya Al Ahly, mabingwa hao wa Misri, kufanyiwa hila na wa Misri kwa mbinu chafu kabla ya mchezo wao wa kwanza wa fainali, ikijumuisha kuwachelewesha kufika uwanjani na kusumbuliwa na polisi. Mtanange huo wa leo baadaye unatazamiwa kuwa na vihoja kweli kweli, pamoja na soka la ushindani mkubwa kabisa katika fainali hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Bingwa wa tennis wa mashindano ya US Open kwa wanawake Naomi Osaka ametunukiwa tuzo na rais wa Haiti Jovenel Moise baada ya kutembelea mjini Port-au-Prince akiwa na baba yake anayetokea nchini Haiti na mama yake Mjapani. Naomi mwenye umri wa miaka 22 sasa alipokea vifaa vya tennis pamoja na tuzo ya juu kabisa ya heshima kutoka kwa Rais Moise, ambapo wazazi wake pia walipatiwa zawadi mbalimbali katika tukio hilo. Mchezaji huyo wa tennis atakuwa nchini humo kwa muda wa siku 5, ambapo atatembelea shule mbalimbali na taasisi mbalimbali za michezo pamoja na kutembelea eneo ambalo anatokea baba yake. Mchezaji huyo mwenye asili mbili za Haiti na Japan amejipatia mashabiki mbalimbali ulimwenguni kutokana na umahiri wake wa kucheza tennis, lakini kubwa kabisa ni namna alivyoonyesha mchezo mahiri kabisa na kumshinda yule mchezaji mwanadada mashuhuri wa hapa Marekani, Serena Williams. Joto linazidi kupanda.
Thank you so much for inviting me here. I'm really grateful and
Kwanza nashukuru kwa kunialika hapa. Nina furaha sana kuona mengi hapa Haiti. Ndiko anakotokea baba yangu na ni nusu ya mimi. Ninatarajia kuona mengi hapa.
Endelee basi na habari za michezo ni kwamba joto linazidi kupanda katika jiji la Manchester nchini Uingereza kutokana na mchezo wa Jumapili baina ya Man United na Man City. Licha ya timu ya City kuwa na rekodi nzuri kabisa ya ushindi mpaka sasa inayoifanya kuongoza ligi ya Uingereza, ina pointi 29. Mashabiki wanasema mchezo huo utakuwa mgumu kwelikweli. Man United kwa sasa ipo katika nafasi ya 7 ya msimamo wa ligi ikiwa na pointi 20. Siku za karibuni imeanza kurejesha makali yake. Juma hili Man United ilifanikiwa kushinda mchezo wake dhidi ya timu ya Juventus ya Italia katika klabu bingwa barani Ulaya. Timu hizo ambazo zinatokea jiji la Manchester, kila zinapokutana ngoma huwa ngumu kwelikweli. United inashikilia rekodi nzuri zaidi dhidi ya City ikiwa imeshinda michezo 73, imetoka sare mara 52 na kupoteza michezo 51. Tukielekea katika habari nyingine za michezo ni kwamba mchezaji wa mbio za magari Lewis Hamilton anasema sasa ana imani kabisa kwamba ulinzi umeimarika katika mashindano ya Brazilian Grand Prix ya mwaka huu 2018.
Hapo mwaka jana jopo la timu ya Mercedes waliibiwa kwa kuwekewa mtutu wa bunduki, ikiwa ni moja ya matukio mengi ya uhalifu. Amesema kwamba ana imani waandaaji wamechukua hatua za kushughulikia tatizo hilo. Chombo kinachosimamia mashindano ya mbio za magari za Formula 1 FIA kinasema kwamba kimechukua hatua kadhaa kuhakikisha usalama, hasa katika muda huu ambapo matukio ya uhalifu yamekuwa yakiongezeka. Tukio kubwa linalokumbukwa ni la bingwa wa zamani wa dunia Jenson Button alinusurika kwa kuwakimbia watu waliokuwa na silaha kali kabisa za kivita hapo mwaka wa 2010, na hivi sasa wale wanamichezo wa mchezo huo wa mbio za magari wanaendelea kushtushwa na hali ya usalama, lakini wanaamini kabisa mwaka huu Brazil itakuwa imejikita katika kushughulikia swala zima la usalama. Ni hayo Mary tu katika michezo.
Na Ligongo, unajua kuna mengi zaidi kwenye spoti, hasa umezungumzia mechi kubwa ya weekend. Unabashiri nini huko Manchester?
Manchester kwa kweli hali ni ngumu sana kubashiri kwa sababu hivi sasa Manchester United wameanza kurejea katika makali yao, lakini bado Manchester City wanaelekea kuwa ni timu ambayo inaendeleza umahiri. Kumbuka kwamba walitoa ubingwa mwaka jana na kwa mwaka huu mpaka hivi sasa wanaongoza ligi wakiwa na pointi 29. Lakini mtanange tusubiri hiyo Jumapili. Lakini mtanange ambao naweza nikakwambia Mary kwamba sasa hivi barani Afrika shughuli itakuwa pevu kwelikweli ni huko mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Al Ahly ya Misri na Esperance. Kama tulivyozungumza ni kwamba magoli 3-1 kwa historia ya michezo hii ya fainali, kwa kweli lolote linaweza likotokea Mary.
Sasa vipi huko Spain kuhusu Real Madrid baada ya kumfukuza yule kocha wao?
Real Madrid bado wanajikita katika kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali yao ya kawaida ya kuwa wababe wa soka, si barani Ulaya tu, hata nchini Uhispania ambapo kwa kipindi kirefu toka mwaka huu umeanza msimu huu wamekuwa wakifanya vibaya kabisa, lakini kikubwa cha kukumbukwa ni zile goli 5, maanake Barcelona wenyewe wanasema hivi. Kwa hiyo ni hayo tu Mary.
Shukran sana Idi, tutajionea jinsi mambo yatakavyokuwa. Basi hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo, mtazamaji. Kwa sasa nakutakia weekend njema. Tuonane tena wiki ijayo katika kipindi kingine. Alamsek.